Katangazeni amani. Najua kipindi hiki cha uchaguzi mtatumika sana, msikubali mwaka huu na mwaka wa kesho, msikubali. Kuna watu huko tayari wamekwisha andaa, wanasema tunaandaa ngome ya vijana, tunaandaa sijui bavicha, sijui vitu gani, kila kitu, machawa wamo. Si nyie ndio mnaitwaga chawa eh? Msikubali kutumika kuvuruga amani. Sisi ufalme tulionao ni ufalme wa amani. Kristo alikuwa mfalme wa amani. Mbatizwa ni mfalme anayejua misingi ya uadilifu, anayejua uwajibikaji, asiyepokea rushwa wala kutoa rushwa, akifahamu kwamba miongoni mwa mambo yalimuua Kristo mfalme huyu ni rushwa ya Yuda. Yuda alipokea rushwa. Kwa hiyo kupokea na kutoa rushwa ni sawa na kumuingiza tena Kristo na kumtesa vile vile. Mwili wa Kristo unateswa, watu wa Mungu, watu wenye sura na mfano wa Mungu wanateswa. Hatuna tofauti na Yuda. Yuda aliyemuuza Mungu Kristo, na leo sisi tunawauza watu wake kwa kupokea rushwa ili tufanye nini? Haki za watu tunazibanana. Tusikubali kuingia katika mitego sisi kama wanakanisa. Moja kati ya kazi zetu ni kueneza uadilifu, kupinga misingi inayochochea vurugu, isiyoleta umoja na mshikamano, yenye kuharibu amani. Hiyo kwetu mwiko. Itatushangaza sana kukuoneni au kukusikieni kwamba miongoni mwa watu waliokamatwa kwa kuvuruga amani, kuvuruga uchaguzi ni VIWAWA. Kama unataka kushiriki kugombea, wala kanisa halikatazi watu wake kugombea uongozi, halikatazi. Na huwa tunashauri sana, tunahimiza, kama una nafasi na uwezo, omba, toa sera zako, lakini usitoe matusi, usihamasishe watu kwamba washiriki kukuingiza kwa nguvu. We sema tu, wala usitudanganye, usituambie nitawajengea shule ya magorofa. Tunakucheki we mwenyewe ulivyo. Yaani hata tukikwambia chimba tu kamtaro kadogo kwako huwezi kajenga, kwa sababu tunajua tu kwako kuchafu, mifereji ya maji yenyewe uchimbi, maji unatiririshia kwenye miji ya jirani, alafu unatuaminisha mimi nitakuleteeni maendeleo. Maendeleo wapi? Maendeleo wichi kwanza. Kuoga unaoga sikukuu. Sasa nitawaambia ukweli basi. Kwa hiyo tunategemea sisi kama wanakanisa na utume wa kanisa tuchukue sauti yetu ya kinabii, sauti yetu ya kama viongozi wa falme, kazi yetu ya kutakatifuza kama VIWAWA, kama wabatizwa, makuhani wa jumla, tukaseme maneno mazuri yanayojenga, yanayoleta faraja, yanayoleta umoja. Ndiyo kazi hiyo. Ukiwa na kuhani, hata nyinyi mnajua,